Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii ni ya Zuchu akiwa na Diamond Platnumz wakiwa zao kwenye VIP party. Mauno ya Zuchu unaambiwa mauno ya Zuchu yanamfanya Diamond Platnumz amsahau Tanasha. Kwa wakati huu ni zamu ya Zuchu na wala sio zamu ya Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch muda wake umeisha, sasa hivi ni wakati wa Zuhura. Lakini na wao ulimwengu wamekuja wakaizungumzia moja ya video hii ikimwonyesha Zuchu akimkatia mauno kama feni kipenzi chake hiki ambacho ni Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, watu wakidai ya kwamba hawajui hali ya Tanasha Donna kwa sasa huko alipo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada alijiaminisha sana kuwa bwana ni wake. Ona sasa hivi Zuchu bwana anaye na anatamba naye. Unaambiwa ona sasa hivi Zuhura bwana naye na anatamba naye. Kisha na kupostia moja ya video hii hapa ambayo inamuonyesha Zuhura akiwa na bwana na anatamba naye. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ikimwonyesha Zuchu bana akiendelea kutamba na Diamond Platnumz. Hakika ukifuatilia mambo ya watu hawa yatakuchanganya kinoma. Juzi kati hapa tulimuona Diamond Platnumz akiwa Bennett sana na Tanasha Donna Oketch, ikampelekea paka Zuchu asiende kwenye party ya Diamond Platnumz. Lakini leo hii tunamuona Diamond Platnumz akiwa na Zuhura. Yupo Bennett sana na Zuchu. Hakika ni penzi ambalo linafurahisha sana, ni penzi ambalo linawachanganya watu wengi sana. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti baada tu ya kuitazama moja ya video hiyo ambayo inamuonyesha Zuhura akiendelea kumkatia mauno kama Femi Diamond Platnumz. Zuchu anakuambia utasubiri sana yeye na Diamond Platnumz kuachana. Huyu hapa yeye akaandika maoni yake akasema kwamba ndo maana hataki kutoka, akaweka emoji za kucheka. Maskini ukimwona utazani ana dini, yani kama kafiri vile. Akaweka emoji za kucheka. Aise, kutumika kitu kibaya sana. Akaweka emoji za kucheka. Yani mwanaume yupi anayetaka kukuoa akuchezee akuache ufanye mambo ya ushuzi kama hayo? Kamalizia kwa emoji za kulia. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani sipendi tabia yake ya kujisugulisha mitako kila akiwa anaimba lo. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba mlishaambiwa mtasubiri sana watu, mtasubiri sana watu wanalishana keki kwa mdomo huko dada. Lakini hivi huko ni kujiaminisha au ni kudhalilishwa? Mwanaume anakufanyia hivyo hadharani, huko ni kuwakosea adabu mashabiki. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zu, unaumia kutoka wapi jamani? Kwani umeambiwa wameachana? Lakini Zu akaja akasema kwamba unaota wewe kwani? Lakini analogwa kwa mambo ambayo imeisha wapi kwani? Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaandika maoni yake akasema kwamba jamani, tutasubiri sana, tumeshaambiwa tutasubiri sana, tunaumia, gonga like hapa, nyie acheni tu, sio poa kabisa. Hiyo ndo kiboko ya Diamond, na hapo anatafuta hela anunue mbegu. Akaweka emoji za kucheka. Pambana na hali yako. Unaambiwa hiyo ndo kiboko ya Diamond Platnumz. Baada ya siku ya jana Diamond Platnumz kudai ya kwamba anayetaka mbegu, yani wazee pamoja na Diamond Platnumz, basi inatakiwa ampe pesa Diamond Platnumz ili ampe zile mbegu. Sasa unaambiwa Zuchu anatafuta mbegu Ili azae na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa jamani, sasa itakuwaje huko? Anajituma maskini huyu mbwa. Lakini njoo muone bwana mdogo official Zuchu anachokifanya na Diamond Platnumz. Mama Simba kaposti anasema ana kikao na wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni Zuchu jamani, hamna hachoki. Lakini kipenzi changu, aliandika kipenzi changu, akaweka emoji za makopakopa. Watu wana wivu na roho za ajabu sana, wanakuonea wivu, wanatamani uachike, lakini watasubiri sana. Mnamwonea wivu, mnatamani aachike, unaambiwa mtasubiria sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.